Kwenye makala ya Mirindimo basi leo, waziri mwandamizi Musalia Mudavadi apata watetezi huku gavana George Natembeya akishambuliwa kwa kumkejeli Mudavadi. Si hayo tu, Stella alirudi Kenya tarehe kama ya leo kutoka kule Ujapani. Tunampisha Paul Nabiswa na makala hayo.
Tuanzie kanisani, tuguswe na nyimbo za sifa wenzetu wanapotafuta uso wa Bwana. Waliabudu kwa jinsi wanavyofahamu wenyewe. Tukiondokana na ibada, George Natembeya analaumiwa kwa kumsema vibaya mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi.
Mimi nakwambia tembea, usikuje kuleta mchezo kwa Musalia Mudavadi. Utaona kile kilifanya kukisikojoe. Na mimi nakwambia Mudavadi huyu amefinywa, amefinywa mchana na usiku, ndio amefikia mahali yako.
Wandani wake wana vidonge hata zaidi.
Tunaangalia kwenda Kanani. Atapita miaka ngapi? Atafika miezi ngapi? We are sure Mudavadi is going to deliver us to Canaan. Kwa hivyo jina yako inakufaa we mwenyewe. Endelea kutembea tembea.
Basi tuingie bungeni. Posho zaidi kwa magavana hataki Silvanus Osoro.
Governors should be subtracted money, not being added. And that subtraction should come to NGCDF and NGAAF.
Ila Fatuma Mohamed wa Migori alimjia kwa meno ya juu.
And he was shouting about Simba Arati, so I answered him back. I only said what he said in my own words, in my voice. Arati will win whether you like it or not. Madam Speaker,
Hakukomea hapo.
look at Honorable Osoro. When I talk of those statements like killing because of his behavior, he behaved so badly, like a first timer who never even went to school. We went to school, let us behave like people went to school.
Na hayo yakijiri, seneta wa Nairobi Edwin Sifuna yuasema Ruto amefeli mtihani.
Watu wanalala nje, familia zimepoteza wapendwa wao. Wewe unatuambia unataka kuongeza muda wa rais wa kufanya kazi. Shame on you. Shame on you kabisa, hatutaki hiyo vitu. Sasa Ruto tunataka kwanza kupunguza tamu yake. Kama ingewezekana hii mwaka ingeisha kama huyu mtu amekaa kwa hiyo kiti. Aende nyumbani, kazi imemshinda. Mnagawia wananchi mbolea gushi.
Haya, tumsikie mkemia mkuu Bullfighter.
Watoe pombe inaitwa ethanol ya kuendesha magari waongeze kwa tani. Watoe fertilizer waongeze kwa tani. Watoe furniture kwa hii bagasi waongeze kwa tani.
Mwisho, Mirindimo inakupa kumbukizi ya Stella wetu leo tarehe 17 Mei.
Ndiyo imekuwa tarehe kamili ya Stella kurudi Kenya.
Paul Nabiswa, Mirindimo.